Tupo msibani kwa mama yetu Grace Mapunda. Tuko na mwigizaji hapa lakini mfanyabiashara, makeup artist Happy Lota. Mambo?
Poa.
Pole kwanza.
Asante, pole na wewe.
Kuna namna ambavyo huwa unaigiza, mimi binafsi na kuona kuna namna userious wako, kuna baadhi ya vitu umekopi hata kwa mama yetu Grace Mapunda. Is it true kuna baadhi ya vitu ambavyo katika tasnia yako umevichukua hata vile vitatu kutoka kwa mama yetu Grace Mapunda?
Vingi sana, sio vitatu. Vingi sana. Yule mama tangu alivyokuwa mdogo, na ilivyokuwa mdogo nakumbuka alikuwa role model wangu. Ana act vizuri, sini za kulia ndo nilikuwa nampenda sana, analia sana. Yaani I don't know sio nisemeje, afu anaishi na watu vizuri. Kwenye kuigiza kila kitu ni mpole kama mimi. Yeah, kila kitu yani ni role model wangu.
Taarifa za msiba mama yetu zipokea ukiwa wapi?
Nimezipokea nikiwa nyumbani jana, nakumbuka saa 2 bosi wetu alituma picha, nini I mean, alituma taarifa group. Mimi ninafanya kazi na kampuni ambayo fanya yeah.
Big One.
Kwa hiyo alituma group message tukaona saa 2 asubuhi. Na
Kitu gani ambacho kilikuwa kinakufurahisha hasa katika enzi za uhai wake mama yetu Grace Mapunda?
kwanza alikuwa anaishi na watu vizuri, kila mmoja. Yaani alikuwa mama wa kila mtu. Pili, kwenye kazi alikuwa serious sana, asumbui kama wasanii wengine, sijui mara kuchelewa, mara kujivutavuta. No, alikuwa hasumbuani na mtu kwenye kazi. Ana vitu vingi, yani sijui nisemeje, yani kwenye mapungufu yake, yani sijui nisemeje jamani. She's like almost perfect. Mungu amlaze pema peponi, kwa kweli tumeishi naye vizuri sana. Alikuwa mama, fanya kazi bora. Nimefanya naye kazi pia, kuna demo ya JB nimefanya naye kazi, yani unapenda, ni amenyooka.
Pole sana. Nataka kujua kwenye haya maisha ambayo tunaishi sasa hivi, kwa nyinyi wasanii, vifo vimekuwa vingi kidogo kwa upande wenu mwaka huu, watu wa tasnia. Huwa unapata somo gani kila kukicha ukisikia leo kafariki huyu, mara kafariki yule? Huwa unapata funzo gani namna kuishi na watu katika huu ulimwengu?
Najifunza tu kwamba duniani sio kwetu, muda wowote, saa yoyote tunaweza kufa kivyovyote. Yani unashangaa tu mtu aumwi amekufa ghafla. Ndio najifunza kwamba hata mimi niko hai leo, lakini muda wowote, saa yoyote naweza nikufa. Kwa hiyo niishi kuishi na watu vizuri, kumrudia Mungu, kutubu pa tulipokosea, yeah, just hivyo, kusameheana, kupendana.
Pengine kuna mtu anaweza akajiuliza, Happy, kitu gani kikubwa ambacho utaenda kumuenzi mama yetu? Kwa sababu umesema umeanza kumwangalia ukiwa mdogo na hata kwenye tasnia yako ya uigizaji kuna vitu ambavyo yeye amekuinspire. Pengine kuna mtu anatamani kujua namna gani ambavyo utaenda kumuenzi katika maisha yake.
Nitajitahidi kuishi kama yeye alivyoishi na watu vizuri. Mungu anijalie uhai. Nitajitahidi kufanya kazi mpaka dakika yangu ya mwisho. Mama alikuwa anafanya kazi mpaka dakika ya mwisho. Na anaishi na watu vizuri mpaka dakika ya mwisho. Mimi sijawahi kuona amegombana na mtu set. Sijawahi kuona hata amenuna. Muda wote namuona amecheka, ametabasamu. Kwa hiyo nitajitahidi tu kuishi na watu kwa upendo, kufanya kazi kwa bidii. Hivyo ya. I don't know, vitu vingi, vingine hata navisahau.
Cha mwisho cha kuambia watu wote kuhusu upendo, kupendana, kwa sababu maisha ni very short.
Maisha ni mafupi sana jamani. Na tunashangaa tu mtu aumwe amekufa ghafla, yaani mambo yanashtua sana. Siku hizi magonjwa yamekuwa mengi ya ajabu ajabu. Tupendane, tusameheane, tusigombane. Hamna haja ya kumwekea mtu vinyongo, chuki. Muda wote unashangaa mtu hayupo na una beef naye, ile itakutafuna. Kwa so no need. Tupendane, tushikane, tusaidiane.
Pole sana na kushukuru kwa muda wako.
Asante, pole na nyie.